Naam, assalamu alaikum warahmatullah. Hujambo na nikualike moja kwa moja kwenye Kipyenga cha Mwisho, muda mwafaka kabisa ambapo tunakupeleka viwanjani kwenda kuangazia makosa kadha wa kadha ambayo yamejitokeza, lakini pia mambo kede kede ambayo yatakuwa yana ukakasi kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, lakini pia huwa tunaangazia kwenye michuano ya Azam Sports Federation. Ikitupendeza zaidi, tunakwenda kwenye anga la kimataifa nako kuangazia yale ambayo yatakuwa yamejiri na kuchukua nafasi. Kama ilivyokuwa ada, ninayekualika naitwa Hassan Ahmed. Siko peke yangu, niko na VAR ya Bongo, Mr. Pilato Osman Kazi, ndio ambaye atakuwa na nafasi ya kutujuza kinaga ubaga kile ambacho kitakuwa kinahusu sheria 17 za mchezo wa kabumbu, kandanda, ndinga ama gozi la ng'ombe. Osman Kazi, habari za wakati huu?
Alhamdulillah, habari yako?
Salama kabisa, umependeza mashallah. Kuna mengi ambayo tutakwenda kuyaangazia leo.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Namwahidi nini mtazamaji ambaye anafuatilia Kipyenga cha Mwisho darasa huru Afrika Mashariki na Kati?
Kipyenga cha Mwisho haijawahi kumwangusha mtu.
Ndio.
Ingawa inapochambua kuna mtu anasononeka na mwingine anafarijika au anafurahi, lakini haijawahi kumwangusha mtu.
Ndio. Sawa sawa.
Na huyo anayesononeka huyo awe na sababu ya kusononeka.
Basi ndio. Ukisononeka uwe na sababu.
Uwe na sababu.
Na basi kwa nukta hiyo ya Osman Kazi, tukualike moja kwa moja kwenye matangazo ya papo na uchambuzi huu wa kina kabisa. Hapa tunakupa utondoti ambao utakuwa umetukuka kwenye kung'amua makosa kadha wa kadha, lakini pia ukakasi ambao utakuwa umejitokeza kwenye michuano kadha wa kadha kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara. Kwa sasa tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, kisha tarejea tena hapa kwa ajili ya kuianza shughuli yetu maalum kabisa ambayo imetukusanya hapa. Mujaddadan salamullahi alaik, nikualike tena kwa mara ya pili mtawalia, karibu tuwe sanjari kabisa na wewe kukujuza kinaga ubaga na kukutoa kasi kwenye matukio kede wa kede. Osman Kazi, nafikiri tuanze kwenye mechi ya hivi karibuni ambayo imepigwa. Tumeshuhudia Mwadui dhidi ya Kagera Sugar na tumeona mechi hii ilikuwa na matukio mengi kweli kweli ambayo yalikuwa na ukakasi. Mimi nadhani tuanzie hapo, ama wewe unasemaje?
Bila shaka, kwa sababu goli la kwanza la Kagera Sugar lilikuwa na maswali mengi. Wachezaji wa Mwadui ni kama vile hawakuridhika na fauli iliyotolewa kuelekea pigo ambalo lilifungwa goli la kwanza.
Lilizaa bao, lilikuwa ni bao la David Charles Luhende.
Exactly.
Ndio.
Captain ambaye anaitumikia vizuri beji yake.
Sawa sawa.
Unapokuwa kiongozi unatakiwa uwe kiongozi katika kila mafanikio ya timu, na hadi dakika ya 46 ya mchezo ukiona hapa kuliongezwa dakika 2 kwenye mchezo huo kipindi cha kwanza.
Uwe na mfano pia. Kazi.
Naam.
Leo mbona umekuja na kipyenga chekundu?
Sheikh,
Sijakuzoea hivyo, nimezoea ile filimbi yetu ambayo inaonekana kuwa kubwa kubwa kidogo na rangi ya blue.
ya rangi ya blue.
Leo kipyenga chekundu kulikoni?
Leo bwana, wakati najiandaa kutoka, boss Abdul Hakim, boss wangu kule nyumbani, sio boss Abubakar, hapana.
Ndio. Ndio, ndio.
Boss wangu nyumbani Abdul Hakim. Unajua watoto wetu sisi ndio mabosi wetu.
Ndio mabosi wetu kabisa kabisa.
Ukitaka aishi vizuri basi lazima utoke uende ukahangaike.
Utimizi anayoyataka. Sawa sawa.
Kwa hiyo akaja akaniletea hii firimbi, akaniambia, "Sweetie, take this." Ana miaka 4 tu. Miaka 4 na.
Namjua mtoto wako.
Yeah, exactly.
Namjua.
Unamfahamu. Akaniambia, "Sweetie, take this." Nikaitizama hii firimbi, akanikumbusha mwaka 2003, miaka 14 iliyopita.
Sawa sawa.
Hii firimbi ina umri wa miaka 14.
Hiyo firimbi.
Hii firimbi bwana nilipewa,
Yaani hiyo firimbi na mtoto wako yule, hiyo firimbi ni kubwa, ina miaka 10 zaidi ya mtoto wako.
acha mtoto wangu wa pili.
Namzungumzia Abdul Hakim.
Yes. Dada yake pia hafikii umri wa hii firimbi.
Hiyo firimbi.
Hii firimbi bwana ilikuwa mechi kati ya Pentagon na vijana uwanja wa Karume mwaka 2003.
Ndio. Leo tuko 2021.
Hiyo mechi bwana, yes, miaka 14, miaka 18, 18, so 14 ni miaka 18.
Ndio.
Kulikuwa na heka heka nyingi kwenye ile mechi.
Ndio.
Kuna timu moja ilileta mzigo.
Kwa bahati, kama ilivyo ada yangu, nilipangua ule mzigo. Zile habari zikafika TFF kwenye pre-match meeting.
Ndio. Kwamba bwana mzigo ulikwenda.
Timu pinzani ambayo ilikuwa inacheza na timu iliyoleta mzigo ilitoa taarifa kwenye pre-match meeting.
Patamu hapo.
Nilishtuka. Refari wa mchezo wa leo sisi hatuna wasiwasi naye.
Imani naye.
Mnapenda sana kukimbilia kupoteza imani kwa marefari. Wakati ule watu walikuwa na imani na marefari kutokana na vitendo vyao.
Ndio. Ndio.
Tunaomba wasaidizi wake wafanye kama alivyofanya. Wapinzani wetu leo jana walimpelekea mzigo na akakataa. Sasa katibu mkuu wa TFF wakati huo wa FAT, sio TFF, ilikuwa FAT, alikuwa Alhaji Ismail Aden Rage, akapata hizo salamu bila mimi kujua.
Wafat. Aden Rage. Ndio.
Kaja amekaa kwenye jukwaa za uwanja wa Karume wakati huo.
Uwanja wa Karume. Karume wapi hiyo? Musoma?
Karume Ilala.
Karume hapa Dar es Salaam, ambapo sasa hivi kuna shirikisho la kandanda Tanzania bara.
Exactly. Na hata wakati huo FAT walikuwepo pale.
Ndio, ndio. Na Fati ilikuwa pale pale.
Akatizama ile mechi half time, akamwita mtoto mmoja mdogo, akampa hii firimbi, akamwambia mpelekee refari pale. Yule mtoto bwana akawa anakuja anakimbia, anakuja katikati ya uwanja. Mimi nikataka kumfukuza, akaniambia refa, hapana, nimetumwa na katibu, nimetumwa na katibu nikuletee firimbi. Nikashtuka, katibu uniletee firimbi? Nikamwachia aje. Akaja akanipa hii firimbi, akaniambia katibu yule pale amekaa pale juu. Sasa mimi macho yameshaenda kule, akaniambia nikuletee. Nikamwona ananipungia mkono namna hii.
Anakupungia mkono namna hii. Ndio.
Kaka, nilifarijika sana ile mechi. Kwa hiyo hii firimbi tangu wakati huo nimeitunza. Mimi unajua na firimbi mbili za historia, moja hii na moja firimbi iliyopulizwa na rais mstaafu wa Jakaya Mrisho Kikwete kwenye mechi ya wabunge wa Simba na Yanga.
Ndio. Jakaya Mrisho Kikwete. Naikumbuka ile picha yako pia ile.
Paka ile firimbi nayo mpaka sasa hivi ile firimbi.
Bwana, nilikuwa namchomekea kidogo tu Osman Kazi hapa kuona kile ambacho pengine unajua tena wewe ni mtu wa story sana, na ametupa historia fupi hapo kuhusiana na filimbi na ilikuwa ni nzuri na inavutia zaidi. Twende kwenye matukio sasa ya mchezo huu kati ya Mwadui dhidi ya Kagera Sugar. Mechi hii ilimalizika kwa Kagera kuondoka na ushindi wa alama 3 kibindoni, lakini kulikuwa kuna matukio kadha wa kadha, miongoni mwayo ni pamoja na tukio la mpira wa adhabu ambao ulipigwa na David Charles Luhende. Hili liliibua maswali mengi sana kwa vijana wa Mwadui FC. Kipi ambacho kimetokea Kazi?
Ili goli liweze kukubalika,
Ndio.
kwanza awali ya yote hapatakiwi kuwepo na uvunjifu wowote wa sheria, right?
Kwa sheria. Sawa sawa.
Lakini huo uvunjifu wa sheria uwe umefanywa na nani? Na timu inayofungwa goli au timu inayofunga goli?
Ndio. Inayofunga goli. Sawa sawa.
Na nani anatakiwa kuwa hajavunja sheria? Anayefungwa au anayefunga?
Anayefunga goli anatakiwa asiwe amevunja sheria kabla ya kwenda kufunga goli.
Exactly.
Ndio goli litakubaliwa kwamba hilo ni goli halali.
Sasa tuangalie hapa. Tunaona hiyo tukio.
Naam, tumeliona tukio.
Mwana ni mchezaji wa Mwadui anaenda kupinga, sawa, kwamba bana hamna foul hapo, lakini shuti ya David Charles Luhende,
Kulalamika. Inamshinda mlinda mlango na inazama kwenye kamba.
Musa Ndisa, mpira unamzidi uwezo, unaingia ndani ya nyavu kuhesabu goli la kwanza.
Kwa ni goli.
Sasa tuangalie hii ilitokana na foul.
Foul ndio.
Kama imetokana na foul, je, foul ilikuwa sahihi? Nani anamiliki mpira hapo?
Anamiliki mchezaji wa Kagera.
Mchezaji wa Kagera ndo anamiliki, anawekwa kati hapo, sawa.
Naam. Madhambi bila shaka.
Huyo defender aliye wa Mwadui alifanikiwa kucheza huo mpira?
Hakufanikiwa kucheza mpira.
Hakufanikiwa kucheza huo mpira. Sasa kama hajafanikiwa kucheza huo mpira, ina maana amesababisha kudondoka kwa mchezaji wa Kagera Sugar.
Amefanikiwa kucheza miguu. Mchezaji wa Kagera Sugar. Ndio.
Kwa Hiyo kuna uvunjifu wa sheria uliofanywa na timu ambayo inaenda kufungwa goli.
Sawa sawa. Inakwenda kufungwa.
Kwa hiyo kwa maana hiyo hapa hakuna tatizo lolote. Goli hili lilikuwa ni goli sahihi kabisa, unasikia?
Sahihi.
Na anachopinga nani defender wa timu ya Mwadui ni ile tu kwamba faulu hiyo imefanyika karibia na eneo la hatari, na wanajua kwamba Kagera Sugar kuna mpigaji mzuri anaweza akawaadhibu, na kweli akawaadhibu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wao walitakiwa kujihadhari kwa ile foul iliyochezwa na mchezaji wao. Hakuwa makini katika kuzuia kucheza foul hapo.
Faul.
Kwa hiyo ukicheza foul ni lazima uadhibiwe. Kuadhibiwa kwako ni kufungwa goli. Goli hii lilikuwa ni goli sahihi kabisa.
Sina mashaka sana na aina ya madhambi ambayo yamefanyika, kwa hiyo wala nisitawalishe muda kukuweka sana katika eneo hilo, lakini nakukumbusha tu tena kazi kwamba hawa Mwadui mpaka sasa ndio timu ambayo inaongoza kufungwa kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara.
Labda naam,
Hili ni goli la 56
wamekuwa na msimu mmoja goli hili
yani magoli matatu ambayo amefungwa jana, imetimiza idadi ya timu ambayo imefungwa magoli 56 kwenye ligi.
Subhanallah. Hivi katika rekodi ya hivi karibuni, miaka hivi karibuni, kuna timu imeconcede magoli kiasi hicho?
Ndio.
Itabidi tuangalie.
Tutafanya review ya maana tuje na uhakika.
Itabidi tuangalie hiyo. Yaani wamekuwa na performance moja duni sana, tunaweza tukasema safari hii.
Kagera Mwadui.
Labda maandalizi yao.
Na hii ilikuwa ni mechi ya kufa na kupona kwa timu zote mbili. Kagera yenyewe pia baada ya kushinda hiyo mechi wamesogea mpaka nafasi ya 13.
Exactly. Kabisa. 13 ya 13. Sawa sawa.
Kwa hiyo tukio hili halina ukakasi wowote Osman Kazi.
Labda tutizame kitu moja. Ilistahili kadi hapa labda?
Hapa napata ukakasi kwa maana ya kusema inategemea na namna ambavyo huyu mfanyaji wa hayo madhambi ameshaonywa mara ngapi na mwamuzi kabla ya kwenda kufanya dakika ya 47
Kumbuka hii ni dakika ya 48 ya mchezo.
48 ya sekunde 50.
Faul alicheza dakika ya 47, sawa sawa. Ilikuwa dakika ya 46 ndio alicheza hiyo faul. Kwa hiyo muda huu huangalie kwamba ni mchezaji ambaye tayari concentration ipo kwenye mechi, anajua kwamba mechi inavyoendelea, bila shaka kutokana na matukio yake alishaonywa na mwamuzi Ali Simba. Huyu mwamuzi anaitwa Ali Simba nadhani, kama sijakosea.
Ndio.
Ni mmoja kati ya waamuzi ambaye nawaheshimu filimbi yake. Inawezekana aliona kwamba kwangu mimi hii maamuzi yalikuwa sahihi.
Ni kadi ya njano
No, sio kadi ya njano kwa sababu mshambuliaji wa nani wa Kagera Sugar alikuwa anakwenda na huu mpira, au sivyo?
wa Kagera Sugar. Ndio.
Na defender lazima ataweka mguu, sio kwamba aliamua kumtegea kwa makusudi, ni ile intention ya kwenda kucheza ule mpira.
Lakini
Kwa hiyo
pia ukitazama kazi, idadi ya walinzi ambao walikuwa wamesalia na idadi ya wachezaji wa Kagera Sugar pia kinaweza kikampa nafasi ya mwamuzi kutumia busara ambayo atakuwa ameitumia.
yeah, pia ni wengi yeah. Yeah, wako wengi, wako watatu wanne.
Kagera walikuwa washambuliaji wanne, walinzi walikuwa watano.
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo hii maamuzi naona yalikuwa sahihi kabisa.
Hii haina mushkil eh? Basi Waarabu wanasema lais mushkil.
Rais mushkile, yaani haina shida sana,
Haina shida, lais mushkil. Haina shida.
inshallah.
Tuende kwenye tukio la pili.
Kagera walistahili kupata penalty bila shaka
Kwenye mechi ya jana. Kazi
kwenye mechi ya juzi.
Kwenye mechi ya juzi.
Ni mechi ilichezwa juzi.
Juzi ndio. Ushaanza kunitibua mapema tu.
Na kuweka sawa
Nimefuatilia mechi hiyo mimi.
Najua
Nimefuatilia hiyo ndani nje nje ndani kinaga ubaga.
unasahau tu kwamba tulikuwa tunatazama pamoja hiyo mechi hapa studio.
Haya.
Eh? Ah, penalty kabisa hiyo.
Haya, hii bwana ilikuwa penalty.
Ilikuwa penalty. Dhahiri kabisa.
Dhahiri shahir.
Hapa Ali Simba na msaidizi wake namba 2 walipepesa macho, au sivyo?
Walipopesa macho au walipoyanga? Hebu ngoja nione vizuri.
Hebu tuangalie vizuri. Hii penalty bana. Hii penalty.
Mwaka unanishawishi.
Eh?
Ah.
Hii penalty bana. Eh?
Hujanitia kwenye mtego wako. Hakuna penalty hapa bwana.
Penalty bana hii.
Mjanja mjanja sana huyo Mhilu.
Hii penalty.
Amilu mjanja mjanja. Hakuna penalty hapo kazi. Tuone tena vizuri.
Haya, nisaidie wewe. Kwa nini hakuna penalty?
Ah, penalty.
Penalty au sio?
Salim Azizi Gila amekwenda kufanya madhambi.
Ameenda kufanya madhambi.
Hiyo penalty amemtoa njiani hiyo.
Hamna shaka.
Hakuna mashaka.
Hakuna kupepesa macho.
Penalty bwana.
Njoo darasani. Njoo darasani shehe.
Kipyenga tena.
Njoo darasani.
Nakuja darasani.
Haya.
Nikupe na mpira.
Bismillah. Kanao kwanza. Sawa. Twende. Kuanzia mwanzo mimi naupeleka kwa slow-mo.
Sawa.
Mhilu huyo anakuja na mpira.
Na Salim Azizi Gila mchezaji wa zamani wa Mgambo.
Angalia vizuri hatua za Mhilu. Mpira anaupeleka upande gani?
Upande wake wa ndio.
Anaumiliki, alafu anauchokoza, anautoa tena, kama anamtamanisha.
Anamtamanisha Gila. Ndio, ndio.
Kisha angalia mwelekeo wa Mhilu, nani anamfata mwenzake? Gila kamfata Mhilu au Mhilu kamfata Gila?
Au Mhilu kamfata Gila. Hapo Gila amefatwa na Yusuf Mhilu.
Naam,
Gila ndiye aliyefuatwa na Yusuf Mhilu, ama Mhilu ndo amemfuata Gila.
amemfuata. Kwa hiyo ameenda kumchokoza, ameenda kujigonga.
Ndio.
Na angalia alivyogongwa tu bega kwa bega. Kwa sababu hiyo ni dakika ya ngapi?
Ya 38 kuelekea na 9 hiyo.
Hii ni dakika ya 39 ya mchezo. Sawa. Matokeo ni ngapi?
Hapo buyu buyu.
Bila bila. Wote wanatafuta nini?
Bao la kutangulia.
Pointi 3 kwenye mchezo ili wajinasue kwenye janga la kushuka daraja, au sivyo?
Kuna hatari ya kushuka daraja. Ndio.
Unategemea Mhilu hapo yuko kwenye, kumbuka Yusuf Mhilu ni mshambuliaji.
Ndio.
Kazi ya mshambuliaji ni kutafuta goli.
Ndio. Na alikuwa analitafuta goli hapa.
Sasa kama hapo analitafuta goli kwa kuchonganisha.
Kuchonganisha nini? Mimi striker, kazi yangu kushambulia.
Kuchonganisha, sawa, ndio.
Kuna uvunjifu wa sheria nimeufanya. Shida iko wapi?
Unafanyaje?
Kuna uvunjifu wa sheria niliofanya.
Umefanyaje? Umeenda.
Nipo na gadi mpira kazi, nilikuwa na gadi mpira, wewe unakuja. Wewe ngoja, no.
Sheikh, naomba mpira hapa. Naomba mpira hapa.
Hapa mfano mzuri.
Naomba mpira hapa.
Ngoja kwanza kazi.
Bana.
Nielewe basi na mimi bwana. Mimi ndo Gila, mimi ndo Mhilu. Wewe Gila. Nakutamanisha, nataka nikupige joka. Wewe unakuja unanipush na dondoka.
Sasa ni bora ingekuwa namna hiyo, umetamanisha joka alafu huja.
Ndo lengo, tumekutana hivi.
Kanichukulie mpira. Kanichukulie mpira.
We mzee unataka kunitibua mapema bwana.
Kanichukulie mpira.
Ngoja nikuchukulie mpira bwana.
Kanichukulie mpira.
Twende.
Njoo hapa.
Niko hapa.
Sawa. Naenda na mpira. Sawa eh?
We Mhilu sasa, we sio Gila tena hapa.
Hapa mi ndo Mhilu, wewe Gila. Sawa? Nakwenda nao mpira.
Ndio.
Halafu nauleta kwenye eneo yako.
Ndio. Kwenye njia yangu hapa. Ndio.
Kwa sababu mbele nishaona
Kuna gap la kwenda kufunga.
kuna mabeki wako pale.
Ndio, ndio.
Halafu nakuja nakupa mwili, kisha najigonga kwenye mwili wako, alafu naenda kudondoka chini.
Ah, kazi yeye. Mimi si mshambuliaji mjanja mjanja. Kazi yeye. Hivi Mhilu hakustahili kupewa penalty kweli hapa?
Angalia, angalia. Angalia vizuri.
Naangalia.
Eh?
Naangalia.
Angalia, anauondoa, alafu unasikia?
Watu wape nafasi pia watazamaji waone.
Alafu anamrudishia, alafu anamfuata, eh?
Ni kweli.
Anamfuata tena.
Nimekubali.
Sawa.
Nimekubali.
Kama mpira ungebaki huku, angeonekana dhahir kwamba ameenda kumgonga yeye defender. Kwa hiyo akaona ili niombe penalty, ache nafanyaje?
Ni
Naenda najigonga tap chini.
mzee mimi naumwa bwana. Utaniangusha bure.
Wanaomba sheikh wako hospitali sheikh. Mshukuru Mwenyezi Mungu sheikh.
Utaniangusha bure bwana. Bana, hii kwa faida tu ya wanaotutazama na kufuatilia, ni dhahiri shahiri mwamuzi alikuwa sahihi.
Yeah.
Nilikuwa nakuchachawiza tu kidogo na almanusura uchachawe.
Nani wa kuchachawa hapa? Matukio kama haya rafiki yangu haya.
Nilikuwa nakuchachawiza kidogo, lakini umekuwa makini hujachachawa. Umekuwa makini hujachachawa.
Kaka, kumbuka tu mimi firimbi nilianza kupuliza mwaka 1997.
Na cha kukumbuka zaidi ni kwamba wewe ni mwamuzi ambaye ulikuwa na beji ya FIFA.
Alhamdulillah. Ni wachache sana walibahatika kupata hiyo kitu. Kuna wengine Sheikh, waambie wakazane wasi.
Basi kazi ukiguswa eneo hilo bwana, unajitandawaza mwenyewe
Hapana Sheikh, unajua Mwenyezi Mungu huwa anamjalia kila mja kuwa na daraja.
kabisa.
Sawa? Na daraja hutokana na uwezo ambao Mwenyezi Mungu amemjalia mtu. Hivi sasa population ya Tanzania ni takriban watu milioni 55 tunakoelekea, au sivyo? Waliobahatika kumiliki beji ya FIFA ndani ya Tanzania hawafiki waamuzi 300. 300.
300 mbona wengi sana?
Mia, labda 200. Sawa, hawafiki waamuzi 200. Sasa ukiwa wewe mmoja wapo katika hao 200, unanyanyua mikono unasema alhamdulillahi rabbil alamin. Sawa?
Basi tuseme shumbe, heko na kongole kwako Osman Kazi,
Hapana, kwa Mwenyezi Mungu Sheikh.
kwa Mwenyezi Mungu. Lakini na wewe pia ulifanya jitihada, wanasema man jitahada wajada.
Inshallah Sheikh.
Mwenye kujitahidi naye anajazwa.
Inshallah.
Kazi nafikiri kwenye tukio hili tu halina ukakasi wowote kwamba mwamuzi alifanya maamuzi ambayo yalikuwa ni sahihi kabisa, na vijana wa Kagera hata wasilalamike kwenye tukio la namna hii.
Sahihi kabisa.
Bila shaka watakuwa wanafuatilia kipyenga cha mwisho. Kwa hiyo hili tukio halina
Naamini kabisa kwa sababu kocha waliokuwa naye hivi sasa
Francis Baraza.
ni mmoja kati ya makocha ambao kwa taarifa ambazo mimi nilipewa, tena uliniambia wewe Hassan kama sikosei, Musoma ulikutana naye akawa anaizungumzia kipenga, au sio?
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo naamini ni mtu ambaye anayefuatilia kipenga cha mwisho inshallah.
Anafuatilia kwa umakini tena wa kutupwa.
Haya, sasa nataka niulize jambo moja.
Ndio.
Hivi sasa kuna mashindano ya under 20. Nini dhumuni la mashindano ya under 20?
Inaitwa Under 20 Premier League.
Under 20 Premier League. Nini dhumuni ya mashindano ya?
Ni ile ile dhamira tu ya shirikisho la kandanda Tanzania Bara pamoja na bodi ya ligi kwa maana ya kukuza vipaji. Lengo ni kuinua soka la Tanzania kuanzia kwenye ngazi ya vijana kuelekea juu. Kwa hiyo tunawatengeneza vijana kuanzia kwenye hii ngazi ya chini. Hilo ndio lengo kubwa na si kitu kingine.
Okay. Safi sana. Tunapokuwa na under 20 Premier League ni maandalizi ya senior team, future senior team ya Tanzania, yani timu ya taifa
Ndio. Kabisa kabisa. Ya wakubwa.
ya usoni, au sivyo? Mimi ni
Tena sio ya wakubwa, ni maandalizi ya timu ya taifa. Maana tuna under 17, tumetoka kwenye mashindano juzi Mauritania, tumetoka under 20.
huku kote ni kuelekea katika senior team kote huko
Yes. Lakini hizi timu zote zipo kwenye mashindano makubwa.
nakubaliana naye. At the end wanaenda kuishia kwenye senior team, au sivyo?
Senior team. Sawa sawa.
Kwa hiyo ili tuwe na senior team yenye uwezo, lazima tuwe na timu za taifa zenye kufanya vizuri za vijana, au sivyo?
Ndio, ndio. Ndio.
Ili tuweze kupata wachezaji wenye uwezo mzuri wa under 20 ni lazima wawe na ligi yao.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa tuangalie hapa. Sawa, tazama hii tukio.
Sawa.
Hii ilikuwa mechi kati ya Ruvu Shooting na Young Africans.
Yanga.
Kuna watu wanapenda kuita Da Young Africans. Naomba niweke vizuri, hawa sio Da Young Africans.
Ndio.
Hii timu inaitwa Young Africans Sports Club, sio Young Africans, yani ni timu ya wananchi wote wa Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo lile neno da hivi sasa halitumiki. Sawa
Ilikuwa zamani wanaichomekea Ida Young Africans kwa maana ya kwa sababu timu iko Dar es Salaam.
sawa,
Lakini yenyewe kwenye usajili wake hii neno da haipo.
haipo. Yeah.
Okay. Hapa vipi? Kuna faul? Hakuna faul hapa.
Hakuna faul.
Na kuuliza,
Ah, Kajua ananipa jibu. Madhambi hapo Kazi. Hii nayo inahitaji hadubini.
Kuna madhambi gani hapa?
Tunaona vizuri hapo.
Kuna madhambi gani hapa?
Mtu amekaa njiani bwana Kazi.
Amekaa?
Amekaa njiani.
Amekaa njiani kweli?
Amekaa njiani.
Hapo.
Sio na mtu anamtambuka upande wa pili kabisa yule.
Sawa.
Anamtambuka mtu kabisa Kazi. Au mimi sioni vizuri?
Hii Eh?
Au mimi sioni vizuri?
Kama huoni vizuri karibia. Njoo karibu Sheikh.
Naona.
Hii nataka ieleweke kitu kimoja.
Ndio.
Siku zote mchezaji mwenye mpira ndiye anayepewa
Kipaumbele.
Kipaumbele cha umiliki wa ule mpira.
Ndio, ndio. Na huyo alikuwa na umiliki.
Ambaye hana mpira, kazi yake anatakiwa ajitahidi kuchukua ule mpira kwa mpinzani wake.
Hana mpira. Sawa sawa.
Sasa foul kama hizi tunazionaga nyingi sana, nyingi. But
Kazi kwa faida ya wanaotutazama Na ili uweze kuja kudadavua kinaga ubaga, twende tukapate maji kwanza kidogo.
ina ndio.
Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, kisha tarejea tena hapa kwa ajili ya kukujuza kwa kina juu ya tukio hili ambalo Osman Kazi alikuwa akilizungumza. Hujambo na nikualike tena kwa mara ya pili kwenye Kipyenga cha Mwisho. Hapa ndio tunapata darasa huru kabisa Afrika Mashariki na Kati. Hakuna TV nyingine Afrika inayozungumzia Kipyenga cha Mwisho kwa maana ya matukio kadha wa kadha kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara. Yote unayapata hapa ndani ya kitivo Azam TV, burudani kwa wote. Kazi bana, tuendelee na burudani. Afrika Mashariki hapa ndio mahali pekee ambapo tuna kipindi chenye dhamira ya kuwatoa watazamaji ukakasi, na hapa kwenye hili tukio kuna ukakasi wa kutupwa.
Hii tukio bana, kama nilivyokuwa nasema, napenda hawa vijana waandaliwe katika misingi ambayo inastahili.
Ndio.
Makocha wanafanya kazi kubwa sana kuandaa hizi timu.
Ndio.
Viongozi wa hizi timu wanafanya kazi kubwa kuziandaa hizi timu.
Ndio.
Mwisho wa siku tutegemee kile ambacho tunakitegemea kutoka kwenye haya mashindano tuyapate.
Ndio.
Hii tukio ikiwa kwenye mashindano ya kimataifa ya vijana, mchezaji jezi namba 11 lazima angeonyeshwa kadi.
Ndio. Angeonyeshwa kadi.
No doubt. Kwa sababu amedhamiria kumzuia mshambuliaji wa Young Africa.
Nambari 51 na sio 11. Ni nambari 51 ile. Mchezaji mwenye nambari 51 sio 11.
Okay. Mchezaji huyo amedhamiria kumzuia mshambuliaji ambaye anaenda kushambulia kupata goli,
Ndio. Ndio. Ndio.
kumzuia asiweze kufika golini kwa kumzuia kwa makusudi.
Ndio.
Sawa na njoo.
Njoo wewe.
Alafu nizuie, nitakukomba.
Ah, mzee njoo bwana.
Sheikh nitakukomba.
Mzee njoo bwana, acha mambo yako. Niko vizuri. Ni madhambi ya wazi.
Sawa.
Ni madhambi.
Kwa hiyo hapa kwa sababu alikusudia.
Ndio.
Alikusudia.
Kusudia.
Ni lazima aonyeshe kadi ya njano.
Angeonyeshwa kadi ya njano. Asipoonyeshwa ataenda kwenye mechi kubwa, anaonyeshwa kadi,
Anafanywa nini? Anaonyeshwa au anapewa?
anaonyeshwa kadi ya njano.
Hapewi, sio?
Akipewa atachukua ende nayo. Nipe kadi yangu.
Napenda.
Ndio.
Sawa bwana.
Ndio.
So waamuzi wetu wajitahidi kwamba pale inapoonekana kwamba hii ni foul ya dhahiri, huyo hakuwa na nia ya kucheza mpira, amemzuia mshambuliaji ambaye yuko kwenye anaenda kushambulia, asiache kutumia kadi.
Ndio. Kwa sababu watatoka hapa watakwenda kwenye mashindano makubwa ya kuwakilisha nchi.
Exactly, kabisa, yes. Ashazoea, au sio? Ashazoea, na matokeo yake tutaumizwa sisi kama taifa.
Na uacha mpira. Nakuja zangu hapa.
Karibu tena.
Tarudi. Tarudi. Ndio.
Angalia mfano huu hapa. Tumerudi kwenye mechi ya Mwadui na Kagera.
Kagera na Mwadui. Ndio.
Angalia tukio hili hapa.
Mwamuzi imemshinda Simile ya ajizi.
Mwamuzi Ali Simba bila, yes, amemzuia. Sawa. Kwa hiyo hii haina tofauti na ile
Tena amemzuia maksudi.
kama alivyofanya kule, au sio? Huku amemzuia kwa kutumia mwili na alikuwa kwenye spidi, ametumia mwili wake kumzuia, au sivyo?
Ndio. Hiyo hapo.
Hii hapa huku
Ametumia mikono kumzuia.
ametumia mikono, au sivyo?
Mikono.
Huku ametumia mikono kwa nani kuzuia
Mikono kumzuia. Na alikuwa anajitahidi kijana aendelee kuchopoka hapo.
kabisa. Unaona? Kwa hiyo zote mbili ni makosa ya kuzuia.
Na unaona huyu hawa ni senior team kwa maana ya timu kubwa, wale ni under 20. Amepewa hiyo kadi wala amechukulia nilistahiki kupata kadi.
Exactly. Yeah. Amsha. Sasa wadogo wale tusipowaandaa hivyo, hapa atakuja kukosa nidhamu, alafu itapeleka.
Tusipowaandaa mapema.
Tunayo hapo tukio ambayo ilisababisha mchezaji wa Mtibwa kuonyeshwa kadi nyekundu, ni kutokana na kukosa nidhamu.
Na
Tutakuja kuitizama hiyo pia.
mechi ile ilichezwa jana ile nakumbuka, Mtibwa na Namungo ile.
Exactly. Sawa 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 sawa,
Ndiyo, sawa sawa. Na hii kwa tafsiri ya maneno ambayo umeyasema inabeba ule ujumbe wa kusema ajizi nyumba ya njaa.
uko vizuri. Haya, Kagera bwana, juzi walifunga goli likakataliwa.
Ndio. Kagera Sugar.
Ilikuwaje? Ilikuwaje?
Yes, sijaiona vizuri hiyo. Hebu tu play hapo tuone. Imepigwa pasi moja hivi mchungulio.
Kwa nini goli limekataliwa hili?
Kazi, hebu rudisha tena kidogo.
Kwa nini hili goli limekataliwa? Mpira uko ndani ya nyavu.
Mpira uko ndani ya nyavu.
Kwa nini goli limekataliwa?
Sala mtego hilo.
Kwa nini goli limekataliwa?
Ulipita golini kweli? Maana nikiangalia hiyo nia post ambayo amekaa mlinda mlango.
Umempita pale pale. Pale pale, umempita hapo hapo.
Kazi.
Eh?
Wanataka kuanza ligi tena. Pale pale kweli?
Sawa. Umempita hapo hapo, hapo hapo.
Sio kwamba nyavu zina matundu.
Ala, kuma nyavu zina matundu.
Na ili iwe nyavu sharti iwe na matundu.
Eh? Tujitosheleze.
Tujitosheleze. Kwa sababu sijaona reaction ya wachezaji wa Kagera Sugar.
Tujitosheleze. Yeah, exactly.
Ndio inanipa nafasi ya kuzungumza hivyo. Kama lingelikuwa ni bao la kweli la halali, tungeona wao pia wakilalamika. Mlinda mlango alikuwa near post. Inataka jicho hilo la ziada. Pita nje.
Nje kabisa. Nje kabisa.
Kazi una mitego wewe.
Mpira ulipita nje kabisa.
Ulipita nje.
Lakini kwa haraka haraka
Yes, na kazi, hebu tabahari kidogo hapo, zungumza kwa mapana na mawanda. Hii inakupa picha gani kama mwamuzi kuona nyavu zile zimepitisha mpira? Hakukuwa na ukaguzi wa kina wakati mnakwenda kuzikagua hizi nyavu kabla ya kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza ama 45 za kipindi cha pili?
mwamuzi anapoenda kukagua nyavu, tufanye
Ndio. Huo ndo wavu.
hii ndio goli letu, sawa? Anachokagua ni hapa kwenye engo hii, au sivyo?
Ndio. Ndio.
Kwenye hii engo kwamba nyavu imekamata Vizuri, au sivyo?
Vizuri kule juu, ndio, ndio.
Imekamata vizuri humo, sawa.
Ndio.
Kisha ataenda kuangalia kwenye nyavu. Je, kuna tobo lolote?
Ndio.
Au sivyo? Kama kuna tobo atataka lirekebishwe. Chini nyavu imekamata vizuri. Sasa nataka ufahamu jambo moja muhimu sana.
Ndio. Ndio.
Hali ya huu uwanja ukoje siku ya mechi?
Umetota maji ulikuwa.
Umetota maji, au sivyo?
Umetota maji.
Na kama maji yalikuwa mvua kubwa imenyesha, je, unategemea kwamba ardhi itakuwa ngumu?
Imenyesha. Kiasi cha kuzuia nyavu
Ardhi inalainika, sawa?
unyevu unyevu unyevu, ndio, ndio.
So unyevunyevu, yani imetota, imetota kabisa.
Inakuwa tepe tepe.
Mfano mzuri tunauona hapa kwenye goli la kwanza la Kagera.
Ndio.
Angalia hapa,
Anapoteleza huyo mshambuliaji hapo. Anaogelea chwa.
umeona maji yame.
Ndio, ndio.
Ukiangalia hapa golini kuna maji, sawa?
Kuna maji. Na niwaibie siri tu watazamaji, magodoro pia yalitumika kuweza kukausha maji.
Umeona kuna maji. Kwa hiyo uwanja mzima nini?
Magodoro pia yalitumika kuweza kunyonya maji yaliyokuwa yametuama kwenye uwanja huo Mwadui Complex.
Sasa hatutegemei kusema kwamba ardhi ilikuwa ngumu. Ardhi ilikuwa sasa, nyavu hizi huwa baada ya mechi haziondolewi, zinabaki pale pale, jua yake, mvua yake.
Ndio. Ndio.
Hatuendi kukagua eti kuvuta zile nyavu bana, hutakatika ikipigwa shuti. Kwa hiyo hizo ni ajali ambazo zipo kimchezo, sawa.
Ndio. Ndio.
Inawezekana shuti ilivyopigwa ule msumari wa kushikilia nyavu kule chini umechomoka, mpira ukapita. Vyote hivyo vinawezekana, vyote vinawezekana.
Ndio.
So matukio kama haya, hata kama refari atakagua, inaweza ikatokea kwenye mchezo.
Lakini pia huoni kama ni fursa nzuri ya kuwakumbusha waamuzi pia inapotokea kuna athari ya mvua kama hivyo, wafanye uhakiki wa kina wanapokwenda kukagua zile nyavu.
Ndio ili naomba tukumbushane kitu moja, nyavu sio sehemu ya uwanja.
Ndio.
Kwenye sheria namba 1 nyavu haipo, ipo tu kwa ajili ya kuboresha, yes, lakini bila nyavu mechi inaweza ikachezwa, sawa.
Sheria namba 1 ni uwanja. Ikachezwa.
Kama inaweza ikachezwa, ipo pale kwa ajili ya ufanisi zaidi.
Sawa sawa.
Lakini unaona hapa kwenye hii tukio Ali Simba hajababaika hata kidogo kuweka alama ya kwamba ni goal kick, mpira umepita kutoka nje, sawa.
Ndio. Alafu nilikuwa naona Hassan Mwaterema alikuwa anataka kama kumhadaa mwamuzi hivi. Alianza kushangilia baada ya mpira kuona umekaa kwenye kamba.
Hebu no, unajua sio kwamba anataka kumhadaa mwenyewe.
Mtazame mcheza, alijua ni goli. Angalia, mtazame mchezaji mwenye jezi namba 25 Mbaraka Yusuf Abedi yuko mbele, huyu hapa ambaye anagusa anaingia kwenye 18.
Hebu tuangalie mwanzo hapo hapo anakwenda, sawa.
Huyo. Si unaona?
Anashangilia. Unajua sio rahisi, sio rahisi hata yeye kwa engo aliyokuwepo.
Ndio.
Sisi tulikuwa tunaangalia hapa, siku watu wanasema hii wamefungwa, baadaye tuna goal kick kuja kuangalia.
Amefungwa. Imekuwaje? Na hata mtangazaji nilimsikia alikuwa anatangaza, ni goli lakini linakataliwa hapa.
Kwa hiyo haikuwa goli, haikuwa goli.
Ilikuwa ina ukakasi. Kwa hiyo hata mtazamaji ambaye anafuatilia ichukue hiyo Kagera Sugar, licha ya kwamba mpira ulikuwa umeingia kwenye goli lakini ulipita nje ya goli kiasi kwamba mpira ule unazama kwenye nyavu. Kwa hiyo wakati unapita nje ya goli, mpira ule uliingia kwenye nyavu lakini ulipitia nyuma ama nje ya goli, kwa hiyo halikuwa goli halali. Ndio kazi.
Tunasema goli linapofungwa hapatakiwi kuwepo na
Ndio. Uvunjifu wa sheria.
hii mechi imechezwa jana hii, Namungo Mtibwa.
Ndio. Na Mtibwa Kihimbwa huyo.
Hapa vipi?
Hapo sawa.
Goli pekee la mchezo wa jana
Yes, na ni goli ambalo linawapa alama tatu Mtibwa ambao wapo kwenye hatari ya kushuka daraja.
linawapa
Lakini Kazi hakuna madhambi aliyofanyiwa, ni yeye mwenyewe tu, na kwa ukaribu wa mwamuzi aliyokuwa nao, nafikiri tunaona, mtazame Lucas Kikote Almeida mwenye jazi nambari 8.
haya. Sheikh,
Naam,
mikono hii hapa kuna nini hapa?
hapo ameshikwa kwenye mpira, ni jambo la kawaida sana, Kazi inatokea hiyo.
Nani anamiliki mpira hapo?
Anayemiliki ni mchezaji wa Mtibwa hapo.
Salum Kihimbwa.
Ndio,
Sawa. Salum Kihimbwa alikuwa anamiliki mpira.
ndio,
Sawa. Ana uhuru wa kucheza mpira au anapoteza uhuru wa kucheza mpira
ana uhuru, ndio maana bado anaumiliki mpira uko mbele yake.
kwa kushikwa?
Kwa kushikwa haisumbui Kazi. Wewe nishike tu, mimi mpira sinao huku, kuna shida gani? Tuitazame vizuri.
Sawa. Sawa, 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 sawa.
Tuitazame vizuri.
Sawa.
Mimi kwangu lais mushkil.
Hapa
Imeanzia hapo.
tutizame hapa. Sawa, eh?
Kihimbwa huyo.
Anaumiliki mpira,
Amewatambuka mabeki wawili.
ametegwa hapo. Umeona kwanza?
Ndio, ndio, ndio.
Umeona hapa ametegwa, akapoteza,
Ndio, ndio, ndio. Akapoteza balance.
anapoteza control hapa.
Mguu wake wa kushoto umeguswa.
Sawa, eh? Kategwa kabisa hapo.
Na Fredi Tangalo.
Sawa. Halafu kuna huu mkono huko unajaribu kumzuia. Unaona hapo?
Ndio.
Sawa. Alipewa umiliki sahihi wa mpira au walimbugudhi?
Walimbugdhi.
Sasa kama walimbugudhi, sawa, kisha anapoteza possession, kwa sababu alipobugudhiwa mwamuzi alitakiwa kuhukumu pale katika hii ya kwanza ambayo alidondoka chini.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Hapa tu mwamuzi angepuliza foul hapa, sawa. Hapa tu angepuliza firimbi kusema foul kuelekea wapi?
Kuelekea Namungo.
Namungo. Hii move ambayo Kihimbwa anapoteza mpira, sawa. Unaambiwa mchezaji anayemiliki mpira unaweza unampa advantage ya kuanzia sekunde 3 hadi 4. 3 hadi 4. Hii haikuchukua hata sekunde moja. Halafu move hiyo hiyo ndio shambulizi limeenda kuzaa goli.
Imezaa bao.
Kulikuwepo na uvunjifu wa sheria? Hapakuwepo na uvunjifu wa sheria.
Ulikuwepo mzee wangu.
Sasa kama ulikuwepo, hii ilitakiwa kuwa foul kuelekea Namungo.
Na kwa tafsiri fupi,
Sawa. Hii goli lisingepatikana, Sheikh.
kama ingetolewa faul kusingekuwa na goli.
Yes, kusingepatikana goli.
Uko makini leo?
Nashukuru kaka.
Uko makini sana.
Haya,
Unaniweza?
tuje hapa.
Kama mwamuzi angetoa kuwa ni faul, kusingekuwa na upatikanaji wa bao.
Yes. Shambulizi la counter attack kwenda Mtibwa kwenda kufungwa lisingekuwepo.
Bwana mtazamaji, chukua hiyo na wewe itakusaidia mbele ya safari.
Tutizame hii hapa. Shambulizi la Namungo sasa hapa.
Namungo ndio. Haruna Othman Chanongo yule.
Hiyo vipi?
Kama kuna controversy.
Well, it's very clear. It's very clear.
Chanongo kwamba alikwenda kugusa ule mguu wa mshambuliaji. Hebu nipe tena faida hapo. Ehe.
Kafanikiwa kugusa mpira?
Hajagusa mpira.
Hajafanyikiwa. Miguu yake imeenda kwenye miguu ya mshambuliaji.
Imekwenda moja kwa moja.
Mshambuliaji yuko ndani ya box, yuko nje ya box.
Anaingia kwenye box.
Mguu mmoja uko ndani ya box, mpira uko ndani ya box, na mguu wa pili upo juu ya mstari wa penalty box.
Mwingine mstari. Ndio.
Au sivyo?
Ndio.
Hence anadondoka chini. Kilichomdondosha chini huyu mshambuliaji ni kitu gani? Huyu ni nani eh? Sixtus eh?
Sabilo.
Sio Sabilo huyo?
Sabilo anavaa jezi namba 17. Ilikuwa ni madhambi na ilikuwa ilistahili kupewa penalty.
Hii dhahir kabisa
Ilikuwa ni madhambi.
ilistahili kuwa penalty with a yellow card.
Yes. Na pengine ingekuwa ni nafasi ya goli la pili kwa Namungo hiyo.
Penalty. Yeah. Kwa hiyo Namungo naye lilikuwa yeah.
Licha ya kwamba goli la kwanza lilikuwa na ukakasi,
Hii walistahili kupata penalty hapa ambayo wangeweza kufunga goli ambayo lisingekuwa na nani.
ilistahili kuwa penalty. Ongeza kufunga
Kwa hiyo mwamuzi alikubali goli ambayo ilikuwa na uvunjifu wa sheria, alafu
wa sheria. Amekataa penalty ambayo ilikuwa ni sahihi.
ambayo naye ilikuwa na uvunjifu
Ambayo penalty tunasema ni nusu bao hilo tayari.
nusu, 75% kaka.
75. Eh?
Kukosa 25% kwangu mimi, lakini sawa Sheikh, asante.
Sawa.
Haya, ninazungumzia swala la discipline, nidhamu.
Nidhamu. Ndio.
Sawa. Red card hii
Kuna red card kwenye huo mchezo leo?
leo
Ilikuwa jana.
Sheikh, leo somo imekukaba inaelekea. Eh? Kwa nini kwanza alisimamisha mchezo hapa? Naomba tutizame hiyo dakika ya 71 ya mchezo. Kwa nini alisimamisha mchezo? Kwa nini alisimamisha mchezo hapa?
Mchezo. Kuna mchezaji wa Namungo alikuwa yuko chini.
Nini kimempeleka chini?
Hebu tuone vizuri.
Chalongo ndio alikuwa anaingia hapa. Ehe. Katoa, alafu anakaa chini.
Anakaa chini.
Anakaa chini, anaugulia maumivu.
Maumivu.
Lakini kuna kitu, huyu mwamuzi anaitwa nani?
Mwamuzi bwana, jina lake limenitoka lakini.
Mgeni huyu kwenye ligi kuu na eh?
Yes, amechezesha sana under 20. Mechi yake ya kwanza ilikuwa ni Azam na Polisi Tanzania pale Chamazi Complex wakati mashindano yanaanza.
Okay.
Yes. Ni wa Dar es Salaam pia naye huyo.
Ah, okay.
Jina lake limenitoka kidogo.
Sio mbaya, inawezekana anafanya vizuri kwenye mashindano ya under 20. Sawa. Hapa kesi anachukua ukongwe. Sawa. Goalkeeper
Abu Talib Msheri.
Sikuelewa kilichomtoa golini kwake kuja mpaka hapa. Alistahili kuanza kuonyesha kadi ya njano.
Damu ilichochemka kazi, kumbuka na wako kwenye dakika ya 70 na kitu na mchezo ya mchezo.
Sawa, sikatai. Lakini kumbuka wewe upo mbali, upo golini karibia yadi 70 kutoka goli.
Kazi hii haikuwa tukio la kwanza kwa Namungo kujiangusha.
Hii sikatai. But kuna utaratibu wachezaji wanapojiangusha, au sio? Si tunaongeza muda wa mchezo baada ya dakika za kawaida? Si kuna added time?
Ndio.
Hiyo added time inatizama kitu gani?
Lakini hata hivyo aliumia, sio kwamba amekaa mwenyewe. Aliumia.
Aliumia. Sawa.
Aliumia.
Nini kinakuthibitishia kwamba aliumia?
Yes, swali zuri sana. Okay. Angalia namna ambavyo alikuwa na umiliki huo mpira.
Hapo.
Umeona hiyo challenge, kapigwa mguu, umefika ule mguu.
Yes.
Alikuwa na George William Makanga.
Ngoja tuangalie. Ngoja.
Angalia vizuri.
Anachougulia nini? Hebu tuangalie anachougulia ni kitu gani?
Tazama mguu wa kushoto wa George William Makanga wakati anakwenda kuchukua.
Ile kugongwa nimeona kabisa kwamba aligongwa ni mguu wake wa kulia.
Ndio.
Mguu wake wa kushoto.
Wa kulia wakati huo ulikuwa. Kwa mchezaji ambaye alikuwa na mpira ulikuwa ni mguu wake wa kulia.
Okay. Haya, sawa. Hebu tuangalie hao madaktari wanaenda kumtibu kitu gani?
Ndio.
Hao wamefika hapo. Wanamtibu nini hapo? Hebu tungepata nani kidogo hapa. Wanamtibu?
Mguu ule ule.
Ngoja, ngoja, subiri, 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 subiri. Anamtibu kitu gani hapo?
Ni mguu wa,
Tuangalie anamtibu nini.
anamtibu, yapo anamtibu mguu wa kushoto.
Sasa hapa ndipo amempulizia deep hit kwenye goti. Aligonga kwenye goti.
Hivi ndio huu mguu ambao alipigwa eh?
Ndio maana mimi nisema mguu kushoto kaka.
Aligongwa kwenye mguu wa kushoto.
Yes.
Mguu wa kushoto.
Umeona? Huyo amepuliza nani?
Mtibwa amepata moto kweli kweli.
Sawa. Ananyanyuliwa.
Hii hapo unaona?
Hiyo hapo. Ni kushoto, ni goti la mguu wa kushoto.
Kweli aligonga kwenye goti hapo.
Kwenye goti la mguu wa kushoto alikuwa na injury.
Kwa hiyo injury kweli ilikuwepo. Injury ilikuwepo, mwamuzi alikuwa sahihi kusimamisha huo mchezo. Na hii sasa ndio nayosema kwamba
Ameteleza mwamuzi kwenye matukio mengine, lakini hapa alikuwa sahihi.
hapa alikuwa sahihi kabisa. Sasa hii ilisababisha kadi nyekundu aliyoonyesha, kwa sababu kule mwanzoni
Huyu kijana wa Kizanzibari anamuita Ame Louis huyu aliyepigwa kadi nyekundu, jazi nambari 6.
hapa mwanzoni anaonyeshwa kadi ya njano katika hizi vurugu hapa.
Abu Ame.
Abu Ame ya sawa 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 kabisa. Hapa alionyeshwa kadi ya njano kabla ya Abushiri.
Kadi.
Sawa.
Kazi tungeenda chap chap kidogo, muda umekuwa unatupa mkono eh.
Halafu bado tuna tukio moja tu baadaye.
Tukio moja tutamaliza, sawa.
Sawa. Sawa. Hii ndio iliyosababisha kukosekana kwa discipline hapa, ndio kulikosababisha faul aliyocheza ya pili kule, anaenda kuonyeshwa kadi nyekundu.
Ndio. Kadi ya njano. Sawa sawa.
Kwa hiyo katika utoaji wa kadi mwamuzi alikuwa vizuri.
Yuko sahihi. Yuko sahihi.
Hii hapa tuone hapa, sawa. Na tukio hili lilitokea ndani ya dakika,
Angalia anavyomwita, angalia anavyomwita. Angalia anavyomwita.
na alishajua bwana kadi nyekundu hiyo, na foul dhahir kabisa, haina shaka. Alienda tena kucheza foul, bila shaka hakwenda kucheza mpira kwa njia sahihi, alistahili kuonyesha kadi nyekundu.
Kadi ya njano. Kwa hiyo kwenye maamuzi ya kutoa kadi, mwamuzi alikuwa yuko makini sana. Kuna matukio matamu leo kazi.
Hii hapa
Yako very technique.
darasa leo limenoga.
Limenoga sana, liko vizuri.
Steven Sey. Steven Sey
Sei wanamwita mzee wa kukera, akishakufunga huyo huwa anachomekea jazi yake ile. Hapa alidondoshwa.
kaenda chini hapo. Why not red card?
Eh?
Why not red card?
Steven Sey ile ameitaka ile. Ni kwa sababu pengine aliona amefanyiwa madhambi yeye.
Sasa kuna kitu nataka nikuonyeshe.
Ndio.
Aliyefanya madhambi hapa ni nani kati ya captain na Steven Sey?
Dickson Daudi. Dickson Daudi Mbekia na Hassan Keisha Ramadhan.
Haya, twende angalia hapa vizuri. Angalia mkono wa Steven Sey unaenda wapi? Angalia mguu wa kulia wa mguu wa kushoto wa Sey. Angalia hapa unakwenda wapi? Kaupeleka kwenye mguu wa nani? Wa Dickson Daudi, au sivyo?
Wa Dickson Daudi
Kisha mkono umeenda usoni, au sivyo?
usoni kwa Dickson Daudi.
Refa akapeta, akaona kwamba waliochezewa faul hii ameenda makusudi kabisa kumkita
Alafu ni pro, yani professional player.
Sheikh. Dakika ya 86 ya mchezo,
Ulimsifu Lamine Moro ukasema professional player alifanya professional foul, lakini huyu professional player
cheza professional foul. Yes. Na player amefanya very blatant foul. Foul ya
angekuwa wewe ungempa umeme huyu.
hapana, anastahili kadi ya njano. Why kadi ya njano? Njoo na mpira. Leo tumalize show hivi, au sivyo?
Tumalize show na mpira.
Sawa.
Mzee, nitakupiga matobo wewe. Dakika moja, njoo nikupige tobo hapa.
Chukua.
Hii ngozi.
Chukua, chukua.
Ah, kazi.
Chukua. Chukua.
Hamna mchezaji hapa. Njoo nikupige joka. Bwana kazi, njoo nikupige joka.
Umesikia bwana? Joka najua za kwako, chukua. Bwana, sikia.
Ndio.
Kwa nini ile tunasema kwamba alistahili kuonyeshwa kadi ya njano?
Kadi nyekundu, kadi nyekundu ulisema mwanzo.
Kadi ya njano. Kwa nini alistahili kuonyeshwa kadi ya njano? Ule mpira ulikuwa chini na yeye mguu ameenda kukita chini.
Ndio. Ndio chini.
Angepandisha katikati ya ugoko, kadi nyekundu.
Ndio. Lakini si alikuwa amedhamiria kufanya madhambi kazi bwana.
Ndio maana hebu ngoja, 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 ngoja.
Na ni dangerous. Ameweka hivi kazi.
Dangerous play is not a red card.
Bwana ujambo.
Serious foul play is a red card.
Ndio red card.
Sawa.
Mzee, darasa limeniingia vizuri.
Na mwisho kwa kuaga leo Tunasema kwamba tunawatakia Idi njema kesho.
Eid al-Mubarak, Idi Saidun wa kullu amun wa antum bi khair. Tukutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Azam TV. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya kufikia popote pale ulipo, fundi mitambo wetu na tukiangalia upande wa director alikuwa ni Mjana Heri ama unaweza kumuita MJ. Mimi ni Hassan Ahmed, ilikuwa na Osman Kazi. Hadi wakati mwingine tena.